Kwa majina naitwa Dr. Alice, napatikana Song'wa Traditional Clinic, kituo kinachotibu kwa kutumia mimea asilia isiyokuwa na kemikali ya aina yoyote. Na kituo chetu kinatibu magonjwa mbalimbali kama fungus, U.T.I, P.I.D, bawasiri, pressure, kisukari, kifua kikuu, pumu au asthma. Kiukweli tunatibu magonjwa mengi sana, na leo nataka nijaribu kuelezea magonjwa machache na aina ya dawa ambayo utaipata katika kituo chetu. Na mbele yenu na dawa inaitwa Miyumba, na hii ni dawa maalum na ambayo inasaidia watu wengi, na dawa hii inasaidia kwa watu wenye tatizo la mshipa wa ngiri, na ni dawa ambayo inaponyesha tatizo hili kumaliza kabisa na sio kupooza tatizo. Kwa hiyo kama unasumbuliwa na tatizo la mshipa wa ngiri, ni vyema ukafika katika kituo chetu na ukapata dawa hii, itakusaidia kumaliza tatizo lako. Pia tuna dawa nyingine inaitwa Lonzwe. Hii ni dawa nzuri na ni maalum kwa watu wenye tatizo la PID. Umesumbuliwa na tatizo la PID, umetibiwa hospitali haujapona, inakuwa tatizo la kujirudia jirudia mara kwa mara, fika Song'wa upate dawa ambayo itamaliza tatizo lako la PID. Ile hali ya kutoka uchafu sehemu za siri ambayo uchafu huo unakuwa ni mzito, kama vile uji mzito au maziwa ya mgando ambao unakuwa na vibonge bonge, pia uchafu huo, na mwingine unakuwa unachanganyikana na damu, au pia unakuta mzunguko wako wa hedhi hauendi inavyotakiwa. Dawa hii ya Lonzwe ni nzuri kwa watu wenye matatizo kama hayo. Na kwa mtu mwingine au kwa wanawake ambao wameshawahi kutumia uzazi wa mpango wakatengeneza sumu mwilini, kwa sababu unapotumia uzazi wa mpango unatengeneza sumu katika mwili wako ama kwenye kizazi, inafikia mahali unashindwa kupata mtoto. Dawa hii ni nzuri kwa watu walioathirika na uzazi wa mpango, hiyo ni sindano ama njiti ama vidonge. Ni vizuri kufika hapa ukatumia dawa hii kwenda kuondoa hiyo sumu mwilini ya uzazi wa mpango. Vile vile mbele yenu na dawa inaitwa Buza Syrup. Hii ni dawa nzuri kwa watu wenye tatizo la kifua kikuu, una tatizo la pumu, una tatizo la mzio ama kifua cha allergy ama mafua ya allergy. Ni vyema ukafika katika kituo chetu ukajipatia dawa hii ya Buza Syrup ambayo itamaliza tatizo lako kabisa. Pia nina dawa nyingine inaitwa Nkamba. Dawa hii ni nzuri kwa wale watu ambao wameathirika na tatizo la kujichua. Vijana wengi sasa hivi wameingia kwenye utandawazi ambao sio mzuri na unaletea matatizo baadaye, tatizo la kujichua. Tatizo hilo ni libaya sana na baadaye itakuja kumletea tatizo hata la kuja kushindwa kupata mtoto ama kuwa dhaifu katika tendo la ndoa. Dawa hii pia ni nzuri kwa wale watu ambao wamepata shida ya maumbile ya kiume kwamba anakuwa yanasinyaa mara kwa mara. Ukipata dawa hii ya Nkamba itakusaidia na tatizo lako litakuwa limekwisha. Dawa hii pia inasaidia kwa watu ambao wanakwenda mzunguko mmoja na kushindwa kurudia ama kuishia njiani. Ni vizuri ukafika katika kituo chetu ukajipatia dawa hii ya Nkamba, ikaenda kukusaidia na kukuponyesha kabisa tatizo linalokusumbua. Pia na dawa nyingine inaitwa Ngumbo. Hii ni dawa nzuri sana kwa watu ambao wana tatizo la bawasiri. Bawasiri ni nini? Ni ile hali ya kijinyama kutoka sehemu ya haja kubwa, mwingine kwa kiko sehemu ya ndani kinakuwa kinatoka na wakati wa kujisaidia kinarudi, au mwingine kinakuwa kimezunguka sehemu ya haja kubwa, na hiyo inampelekea mtu kupata maumivu makali sana wakati wa kujisaidia, kujisaidia damu fresh au kujipata choo kigumu sana. Na bawasiri ni kupasuka kwa mishipa ya ndani ya sehemu ya haja kubwa, ambao utakapokuja katika kituo chetu tutakupa hii dawa ambayo itaenda kuponya tatizo lako kumaliza kabisa. Tofauti na ukienda hospitali za kizungu, wao wanakata kile kijinyama ambacho kimetokea sehemu ya haja kubwa, na sio kwamba mmemaliza tatizo. Tatizo ni kwamba ni lazima ukaponyesha ile mishipa ambayo imepasuka ili kuweza kumaliza tatizo lako. Ile hospitali pia wanakuwa wanasaidia kukata kile kijinyama kwa sababu kukuepusha wewe kupata saratani kwa haraka. Kwamba unapokaa na ugonjwa wa bawasiri kwa muda mrefu inakupelekea wewe kupata saratani. Kwa hiyo ukisikia dalili kama choo kinakuwa kigumu, unakuwa unajisaidia damu fresh au unakuwa upati choo inavyotakiwa, ni vizuri kuja katika kituo chetu na kujipatia dawa hii. Na waathirika wengi wa ugonjwa wa bawasiri ni watu wanaokaa eneo moja muda mrefu, kama madereva wanaosafiri kwa mwendo mrefu, masafa marefu, au mafundi cherehani ya mama anakaa sehemu moja kwa muda mrefu, au pia kwa watu hawa ambao tuseme utandawazi, vyoo vya kukaa pia inapelekea mtu kupata tatizo la bawasiri. Kwa hiyo ni vizuri kuja katika kituo chetu ukajipatia dawa yako na kuenda kupona tatizo lako. Vile vile kituo chetu kinatibu ugonjwa kama baridi yabisi, ile hali ya kuishiwa ute kwenye viungo na kupelekea kupata maumivu makali. Na mtu anaweza kupata ugonjwa huu labda amepata ajali akaumia sehemu ya kiungio akapelekea ute kuisha, na utakapofika katika kituo chetu tutakupa dawa ambayo itaenda kuponyesha tatizo lako. Au kwa wale mama ambao wamejifungua kwa operation, zile sindano za uti wa mgongo wanazochomwa zinawapelekea ute kutoka kwenye uti wa mgongo na kuja kuwapelekea kupata maumivu baadaye, na mwisho hata ulemavu.
Kwamba unapokaa na ugonjwa wa baridi yabisi kwa muda mrefu unaweza kuletea ulemavu, kwa sababu ute unapokuwa umekuishia kwenye viungo inapelekea viungo kukutana na kuanza kusuguana, na inapopelekea viungo kusuguana inapelekea kupoteza shepu yake, yani mfupa unakuwa unapoteza shepu yake, na mfupa unapopoteza shepu yake inaweza kupelekea mtu kupata ulemavu. Na pia unaweza kupata ulemavu ukawa mwili viungo vyako vinakakamaa. Kwa hiyo ni vizuri sana ukafika katika kituo chetu kujipatia dawa hii ya Mbogo ambayo inaponyesha magonjwa kama maumivu ya viungo, kurudisha ute kwenye viungo, maumivu ya kucha kuchuchumaa ama kukaa, kusaika kwa mifupa na kukakamaa kwa viungo. Karibu sana NSONG'WA Traditional Clinic, na kituo chetu kinapatikana Moshi mkoani Kilimanjaro maeneo ya Kibosho Road, na kwa wakazi wa Dar es Salaam watatupata maeneo ya Mbezi Mwisho ama Mbezi ya Kimara karibu na stendi kubwa ya mabasi ya mikoani. Na kwa wakazi wa Mwanza tupo Nyakato mjini. Na kwa wakazi wa Shinyanga na Simiyu tupo wilayani Maswa maeneo ya Mnadani B maarufu kwa Mama Alphonce. Na kituo chetu kina page katika mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram na YouTube. Kwa Facebook utaandika NSONG'WA Traditional, utalike page yetu na utatupata na kupata vipindi vyetu tunavyovirusha katika page yetu. Na kwa Instagram utaandika NSONG'WA Traditional, utafollow page yetu na kuweza kupata kile tunachokiposti ukajifunza vitu vingi sana. YouTube tunapatikana kwa NSONG'WA Traditional Clinic, utaingia pale utasubscribe katika channel yetu na kuona vipindi vyetu tunavyovirusha vya kujifunza vitu vingi, na utaweza kujipatia tiba hata kupitia hizo peji zetu. Na namba zetu za simu ni 0752629252. Na mtu anaweza pia akajiunga na grupu la WhatsApp, kwa sababu tumeandaa grupu la WhatsApp kwa ajili ya wagonjwa au watu mbalimbali kwa ajili ya kujifunza, na utatuma message katika namba 07526292 na kuomba kuunganishwa kwenye grupu, nasi tutakuunga. Karibu sana NSONG'WA Traditional Clinic, kituo kizuri cha kutibu na kumaliza tatizo la magonjwa yako. Afya yako jukumu letu.